Haleluya, mtu wa Mungu. Mwaka huu kongamano la kikosi kazi tunafikiria kwamba tutafanya.
Kitako hata kizidi chombo ya nguzo zije
Haya ni maandalizi ya mwisho mwisho kuweka hema ambalo ni hema la kudumu. Lakini pia unavyoangalia shimo hapa linachimbwa, tumeona tuvune maji haya na tuyahifadhi ili hata wakati mwingine maji yanapokuwa hayapo kwenye matenki yetu, basi tuwe na tenki lingine ambalo litavuna maji ya mvua. Kwa nini? Tunataka pawe na nafasi pana ndani na nje, pote pale panafanyika ibada. Kumwabudu Mungu kunahitaji nafasi, kunahitaji nafasi. Sisi tunaamini Mungu atatuamini tukiabudu kama watoza ushuru, kama mtoza ushuru, si kama Farisayo. Farisayo anaomba moyoni moyoni. Farisayo hapendi kujisumbua, taka kuomba kistaarabu, tena kwa muda mchache. Lakini mtoza ushuru huomba kwa kujipiga piga. Sasa tunaamini nafasi ikiwa pana, ukiwa baridi unaingia ndani, ukiwa joto unatoka nje. Vyombo vitafungwa nje, vitafungwa ndani. Tunataka Mungu atufanye kuwa watu muhimu. Umuhimu naongea kama nilivyoongea mara kadhaa, sio umaarufu, sio cheo. Ni swala la kwamba ukiwa na hela unakuwa muhimu, ukivaa gunia unakuwa muhimu, huna hela unakuwa muhimu. Yaani hata ukifa kaburi lako linakuwa muhimu. Maisha hayo hayaunganishi juu kwa juu. Mungu anasema nawapinga wajikwezao, ninawapa nguvu wanyenyekevu. Lazima kuabudu kwako kusichangamane na cheo chako, kusichangamane na umaarufu wako, ukurugenzi wako, ukuu wako. Karibu mwaka huu kikosi kazi Mbeya huenda ikawa miongoni mwa siku za mwisho sana kufanyia makongamano hapa, kwa sababu tunaona sasa maeneo yatakuwa hayatoshi. Nafikiria kupata eneo ambalo litakuwa pana zaidi. Kumbuke nishakwambia tunataka kupata eneo la zaidi ya ekari 100 na liwe katikati ya nchi, ambapo watu kutoka Chato, watu kutoka Mara, watu kutoka Kagera itakuwa rahisi, kwa sababu tunatazamia, tunategemea watu kutoka maeneo hayo yote kuwepo, ikiwemo na watu kutoka nje ya nchi. Mungu anataka kukufanya kuwa muhimu, na ndio maana ameuvuta sana moyo wako. Umejikuta kwa maelezo yote magumu, kwa ibada zozote ngumu, bado unasikia kupenda, unasikia kumpenda tu Mbarikiwa na kumsikiliza tena na tena. Mungu ana makusudi na wewe. Nikwambie yote ambaye pengine umezoea maisha ya VIP, kwamba mimi ni mtu muhimu wa heshima, ni mchungaji, askofu. Awamu hii tunakuruhusu, njoo na uaskofu wako, njoo na uchungaji wako, ukurugenzi wako, ukuu wako. Shiriki ibada ngumu tu kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 5 saa 6 usiku. Na tukawa na break kidogo tu ya saa moja. Saa moja tu, saa 1 hadi saa 2. Lakini wewe njoo shiriki ibada, kalale hotelini, kale hotelini. Kama unaishi ni mtu fulani mheshimiwa, lakini ukiingia tu eneo hili hili hatuhitaji uheshimiwa tena. Ukiingia tu hili eneo hili hili hatuhitaji tena uje kama mheshimiwa. Hapo kola yako, ukurugenzi wako, kwa sababu Mungu haabudii na wakubwa, anaabudiwa na watoto. Hapa hatutamtambua mtu kwa jinsi ya mwili, kuanzia hapa kwenda huku. Hapa njoo ukiwa mnyonge, ukiwa mtoto. Lakini kwa wewe ambaye utatamani kula hapa, kulala hapa, hata wewe tunakupima walau uweze kuwa kujirisha. Kima cha chini ni shilingi 20,000 kwa hizo siku 6, 5, 3, vile vile utakavyohudhuria. Kima cha chini hicho tutakupima kwamba kweli umekusudia kuwa mtu muhimu, umekusudia kuwa mwana mageuzi, umekusudia Kufanyika mtu muhimu. Tutakupima kwa hicho, lakini hicho ni kima cha chini. Unaweza wewe ndio ukafikiria kwamba hebu ngoja nitakuwa nikinunua soda mimi. Nitakuwa ni yani mimi kila siku nitanunua soda, kila siku nitataka tunywe juisi tukamue juisi, kila mtu anywe vyote, lakini anzia 20,000 kwenda juu. Ukishindwa na hapo, ukishindwa na hilo, hapana mpendwa, hapana, hapana, tutajua you are not serious. Uza kuku, uza ng'ombe, uza nguo, uza chochote, lakini tunaamini asiyefanya kazi na asile. Kima cha chini cha kwamba umemaanisha kwa Mungu ni ule uwezo wa kulima kibarua, kufanya kazi aina yote, kupata chochote. Hapo kama wewe ni mwenzangu na mimi ambaye unaona tutalala hapa au kule ndani, tutafanya ibada hapa masaa yote. Swala sehemu ya chakula ni nyuma kule, kwa hiyo hapo patakuwa ni ibada tu, pengine na usiku sana kuweza kula. Nitakujia tena katika update, nadhani baada ya kufunika funika na mengine yote kufanyika hapa yakiwa katika mazingira mazuri, pengine mazingira tofauti na haya, nitakuwa nikiendelea kukujia na kukupa taarifa mbalimbali kuhusiana na kongamano la mwaka huu. Kumbuka ni tarehe 10 hadi tarehe 15, Jumanne hadi Jumapili mwezi huu wa 12. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe nawe. Amen.
Kumbimbiri kyombo baba, kumbimbiri kyombo ne baba, kumbimbiri kyombo tata, ngwenda ngwigegena, kumbimbiri kyombo, kumbimbiri kyombo baba, kumbimbiri kyombo tata, kwenda kwigegena, kumbimbiri kyombo, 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 ikyombo kyandamwa, ikyombo kyaninobono tata, mwe kumbimbiri kyombo baba, kumbimbiri kyombo tata.